Akichukua taji yako.
Amen.
Mstari wa 12.
Mhm.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka kamwe humo.
Amen. Amen.
Amen.
Endelea.
Nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu, yaani Yerusalemu mpya ambayo unashuka kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, jina langu jipya.
Amen. Amen. Tuamini kwa ajili ya neno. Asante Bwana, asante Jehova Jireh, na kutukuza na kuinua kwa maana wewe ni mwema. Wakala Jehova, tuko tayari kwa ajili ya neno yako. Tunaomba neno leo Jehova, peke yetu hatuwezi. Neno leo Jehova likaanze na mfalme wa amani. Ndio likafike kwa watu wako Jehova Jireh. Pokea sifa na utukufu kwa maana unaweza. Naomba Jehova useme kutoka juu mbinguni, ukaondoe yaliyo yangu, weka yaliyo yako. Asante Yesu kwa maana utatenda. Tena kutimiza ni ahadi zako. Ni kwa jina la Yesu tu naomba na kuamini. Amen. Tunaona hapa kitabu cha Ufunuo 3:11. Natuambia ninakuja upesi, shika ulicho nacho ili mtu asije akachukua taji yako. Bwana asifiwe. Anasema ushike sana ulicho nacho kama mtu ambao umeokoka, tuwe na huduma ambao uko nayo, uwe ambao umeishika, usije mtu akakunyang'anya. Bwana asifiwe. Kama sasa mwaka huu unashika ile huduma ambayo Mungu amekupa, utakuwa si vizuri kama mtu ambao umeokoka, umeng'ang'ana na huduma, lakini baadaye unarudi nyuma, unakuwa kama kuna huduma iko ndani yako, ukilala kuna mtu atainuka anachukua huduma yako.
Amen.
Bwana asifiwe. Na hiyo huduma umeigharamika, umetoa gharama na hiyo huduma, lakini hapo katikati umeacha nini?
Amen.
Umeacha kushika ulicho nacho. Bwana asifiwe. Na ile huduma utakuwa umeachilia, itakuwa ni hasara kwa mtu wa Mungu ambao umeokoka.
Amen.
Kwa hivyo neno la leo natuambia ushike sana ulicho nacho ili mtu asije akachukua taji yako. Mstari 12 unasema yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wetu, wala hatatoka humo kamwe. Bwana asifiwe. Yule mtu anayeshika ile huduma ambayo ako nayo, Mungu atamfanya nguzo ndani ya kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe. Kama kuna huduma ambayo iko ndani ya nini, ndani ya kanisa la Mungu, huyu Mungu hakuwezi akakuacha ukatoka katika nyumba ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Maanake wewe ni mtu wa kuombea watu, wewe ni mtu wa ushauri, uvunje watu moyo.
Amen.
Uko na kitu muhimu ndani ya kanisa, Mungu hawezi kuacha ukatoka ama ukavunjika moyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo asubuhi ya leo tunatiana moyo ya kwamba shika sana ulicho nacho, sije mtu akakichukua.
Amen.
Sasa hivi ugharamike katika nini mambo ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa maana mtumishi wa Mungu Ayubu tunamuona aligharamika, kuna kitu alipitia, ndio maana akarejeshewa.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama Wakristo, ukitaka mwaka huu Mungu akutendee, itabidi ushikilie sana.
Amen.
Kama mambo na huduma ushikilie sana. Yaani unafanya kama hautafanya tena. Unapata nafasi kidogo tu, itumie kama hautafanya tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo mstari ya nazidi kuendelea hiyo 12. Nasema naye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo kamwe. Nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji mkubwa wa Mungu wangu, Yerusalemu mpya, ambayo ninashuka kutoka mbinguni kwa Mungu wangu. Nami pia nitaandika juu yake jina langu jipya. Naye yeye aliye na sikio na asikie yale ambayo Roho ayambia kanisa. Bwana asifiwe. Huyu mtu ambaye anashika alicho nacho, yani hawezi, yaani Mungu mwenyewe anatutia nguvu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema ataweka jina jipya ndani ya maisha yako. Wajua wapendwa, afadhali mtu ambiwe mama wa kanisa, mama wa maombi, kuliko kuambiwa mama wa umbea. Sasa hiyo jina kwamba mama wa kanisa Kwa hivyo mtu wa Mungu, asubuhi ya leo uwe mtu wa kujielewa.
Amen.
Ujue niko na mahali hapa sisukumwi na uvasia, hapa mahali ninafanya mwenyewe, ninaenda mwenyewe. Mtu ambaye amekuwa anastahili awe hivyo. Unasimama na kitu yako dhabiti. Hapo Mungu anaachilia zaidi na zaidi. Bwana asifiwe. Kama vile mtumishi wa Mungu aliachilia uponyaji, vitu vyake vilikuwa vimepotea, ni Ayubu akaachiliwa tena mara mbili.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wa Mungu pia tusimame na Mungu, tufanye venye Mungu anatuambia, tuwe na tushike sana mambo ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Tusiwe watu wa kushikashika mambo ambayo hayampendezi Mungu, kama watu ambao wameokoka.
Amen.
Watu tushaokoka, tusiwe watu wa kuvunja moyo. Bwana asifiwe. Kama tuko hapa, yaani umeshika basi kizuri.
Amen.
Nimesema shika sana ulicho nacho. Sio kuwa ushike umbea sana, sio kuwa uvunje wako mwenzako miguu, mtu aone dada amesimama, wewe tayari uko nyuma na utamharibia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninasema ushike mambo ya Mungu, usinielewe vibaya. Kama ni umbea huo, uachilie huo. Lakini kama ni maombi, shika vizuri. Yaani mjenge mwenzako. Kuna mwenzako anaenda kinyume, unamwambia hapa shika hii njia hii. Bwana asifiwe. Lakini ukiona mwenzako anatoa unamwambia hapa mimi sitatoa.
Amen.
Bwana asifiwe. Itakuwa hiyo si vizuri.
Amen.
Hiyo kitu iachilie, ushike watu ambao wanatembea na Mungu. Bwana asifiwe. Ukitembea na watu wenye wameshinda utashinda.
Amen.
Ukitembea na watu ambao hawajashinda pia wewe nawe hizo nguvu zako zitaenda polepole uwe kama hao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe watu wenye ambao tunatembea na njia za Mungu.
Amen.
Tuwe watu ambao tunashika huduma ya Mungu. Wajua pesa wengine watu hawakuambiwa ambiwa ambiwa rauka rauka rauka. Lakini kama kuna roho wa Mungu yuko ndani yako, unaambiwa la kwanza, la pili, la tatu umeshika. Bwana asifiwe. Maana umeshika ulicho nacho.
Amen.
Kuna ile hukumu kama mtu umeokoka. Inakuwa kitu ufanye lakini unajitahidi lakini huwa haiwi. Lakini hivyo hivyo unajitahidi sio ukasirike uache. Kwa hivyo watu wa Mungu tunasema sasa asubuhi Biblia inatuambia tushike sana huduma ya Mungu. Mwaka huu jamani usifanye kuambiwa kwamba sisi tuende kutende wapi. Wewe mwenyewe chukua hatua. Kitu kizuri kile ambayo unasema mimi mwenyewe nachukua hatua hii naenda ushirika. Lakini kwambia nenda nikasema huyu mna amenionea ni kiongozi lakini anakuja na moto, tulianza kitambo. Lakini wewe mwenyewe kina kinywa chako. Mwaka huu mimi nitatembea hapa na hapa. Mungu mwenyewe anatutia nguvu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wa Mungu tufanye huduma, fanya huduma kama hautafanya tena.
Amen.
Mungu mwenyewe anaongeza. Huwezi kuongeza mahali hakuna kitu. Ni huwa kuna kitu ndio Mungu aachilie zaidi na zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jamani tusimame watu wa Mungu, tuache tufanye mambo ya Mungu zaidi.
Amen.
Tutakuwa tufanye mambo ya Mungu zaidi kuliko yale yetu. Wajua kuna mengine ninafanya utafiti kidogo. Mimi huwa mwaka huu niko kazini. Lakini ile siku ambayo nitasema siendi ushiriki. Yaani wewe mwenyewe kama umeokoka uko na kazi, fanya tu uchunguzi wako. Ile siku haukwenda kwa ibada, Mungu yuko ndani yako. Kuna vitu havitaenda vizuri. Kwa hivyo kama umeokoka, jaribu yaani kote kote unakuwa kuna kufanya tukwambia kuna nini, kuna silaha huduma pia kuna kazi hapo hapo. Tunaenda nazo zote mbili. Bwana asifiwe. Tunafanya kazi ya Mungu pia na kazi tunafanya.
Amen.
Ile kazi yaani uko unasema tu Mungu naenda ushirika. Ukirudi, yaani Mungu huwa na maajabu. Yaani ile masaa imeisha. Umetoka ushirika. Ndio wateja ndio wengi wanaingia wanaingia wanaingia. Lakini sasa haujaenda ushirika, umekaa umelala hakuna mtu anakuja. Kwa Mungu ana maajabu jamii. Tumjaribu huyu Mungu tu kidogo. Yaani wewe sema tu, hapa nafunga naenda. Alafu uone vile Mungu atakufanyia. Bwana asifiwe. Yaani jamani huyu Mungu huwa ananishangaza sana.
Amen.
Yaani jamani huyu Mungu mimi sijui niseme nini. Yaani Mungu yuko Mungu ambao unaweza. Bora tu mwenyewe uamue sasa mimi nashika hii huduma. Kuna mahali hapo siachilii. Kuna mahali hapa mimi siondoke mpaka nibarikiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Twende kitabu cha pili. Huo wa Ufunuo 2:25.
Amen. Nitasoma. Ila mlicho nacho kishikeni hata nitakapokuja.
26.
Mstari wa 26. Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa.
Amen. Bwana asifiwe. Naona Mungu anasema lakini shikeni sana mlicho nacho mpaka nitakapokuja. Huyu Mungu wetu setting story anakuja. Tusiwe mtu wa kushika alafu unaachilia. Unashika unamaanisha ili atakaporudi unapatikana umeshikilia hapo hapo haujaondoka. Lakini sio wapendwa wa siku ya leo kama Mage Alex, unashika mara umeachilia, unashika mara umeachilia. Lakini pia Mungu wetu ni wa upendo. Unaachilia kurudi anakukubali. Lakini na Mungu anasema shika sana ulicho nacho mpaka siku atakaporudi. Mungu wetu hatukwambia siku wala saa, lakini ukweli ni kwamba anakuja. Kwa hivyo watu wa Mungu tushike huduma sana. Hii mapendo ya dunia hali kweli mazuri. Mungu amekubariki na kochi ile sijui ni ya L ama ni ya V. Ukikaa hivi unasema ni asante Yesu. Umeshiba vizuri, jua ni kali, lakini hapo hapo.
Linakuja. Kwa hivyo kama mtu umeokoka, hapo kwenye amani, hapo amani iko, mapepo nini, yaani neema ya Mungu iko, uelewana na Bwana wako, watoto ni wazima, hapo hapo ndio toka ndani ya nyumba uende kwa kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Maana hapo washaona yaani kusema kitachafuka. Kwa hivyo jamani, tutumie wakati wa Mungu vizuri. Shika sana ulicho nacho. Ile mambo yanateremuka, jua iko mlima unakuja. Kwa hivyo ni vizuri uweke hazina yako tayari. Ushike sana ulicho nacho. Maanake mpaka atakapokuja huyu Yesu wetu. Atakayeyashika na kuyatenda mapenzi yangu mpaka mwisho, nitampa mamlaka ya juu juu ya mataifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Utakayeyashika na kuyatenda mapenzi ya Mungu mpaka mwisho, nitampa mamlaka. Yaani ushike haya mapenzi ya Mungu mpaka mwisho. Yaani tumpate wapi jameni mtu sahihi? Yaani aseme tu mimi najitolea kwa moyo wangu wote, ninashika haya mambo ya Mungu mpaka mwisho. Kuna kiongozi mwingine alisema, alinifurahisha sana hii wiki. Sasa mimi sahihi siweki limit. Mimi ni wa Victory, mimi ni wa Nazareth, kote kote mkinipa huduma mimi nafanya. Huo ndio mfumo mzuri kama Mkristo. Unasema mimi sijalishi majina ya ushirika, mimi mahali popote ni wa Jerusalem.
Amen.
Ukinipa niko sawa, ni wa Victory, sema uko ibada niko sawa. Hiyo ndio vizuri. Unafanya hadi mwisho Mungu atakapokuja. Tusio wakata tamaa njiani. Kila siku jitie nguvu. Unapo yaani ile ukata tamaa iko, unataka kabisa umeshindwa. Lakini hapo hapo sikia mwili hautaki, sijui vikwazo ni vingi, hapo hapo inuka. Unapoenda ushirika, yaani Mungu tu anajua. Mama Alex amevunjika moyo huu. Anaandaa kitu huko kwenye ushirika huko. Unarudi umebarikiwa, umeinuliwa.
Amen.
Unasema yeye jamani, na nimebaki nyumbani sasa. Ungebaki tu umekasirika, mawazo nayo yanakuja mengi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wa Mungu jamani, tushike sana tulicho nacho, ili Mungu anapokuja atupate tuko katika mstari ulio sawa.
Amen. Amen.
Tushike mambo yetu sana. Kazi tufanye, ndio tunahitaji pesa by the way.
Amen.
Pesa tunataka. Kwa hivyo tuna masaa ya ibada, uzuri wetu asubuhi unafungua kazi. Na pasa juzi alisema ukifungua kazi asubuhi unaomba Mungu, unamwambia sasa Mungu wangu niko hapa lakini saa 8 na ushirika. Kwa hivyo wale wateja wangu wa asubuhi Mungu aachilia. Hao wa masaa asubuhi mpaka saa 7:30 huwa wamefika. Masaa akifika kidogo waike kidogo, nikirudi saa 10 nikirudi, haya wachie nyama yako. Maana bado nahitaji fedha kwa kazi ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumjaribu huyu Mungu, anatendea mambo ya ajabu ambayo hatuwezi kuyaelezea.
Amen.
Maana Mungu anasema shika sana ulicho nacho. Usijaribu mtu nini akunyang'anye. Maana shetani yuko mbioni. Na huyu shetani jamani hafuati mtu ambaye hajasimama. Anajua kabisa huyu mtu sahihi, mamake Alex ametabiri kwa anasema kiwanda kinywa chake anatembea kwa mashirika. Ataachilia kitu. Pengine ni kifua na niko na mtoto. Sasa kifua kinauma, sijui ni mguu. Maana shetani yuko hapa hapa, kila unaongea tu na yeye amesikia. Sasa anataka kusikia wewe umesema utafanya ama utaangalia pengine. Bwana asifiwe. Lakini hapo hapo napokiri vikwazo vitainuka, lakini wewe hapo hapo simama na Mungu wako.
Amen.
Useme mimi hii kazi ya Mungu naifanya hadi mwisho, ili Mungu anapokuja anipate niko tayari. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusifanye umefanya umeng'ang'ana umeng'ang'ana alafu mwisho wake unaachilia. Nimesema ile kitu ambayo mimi nataka Mungu anisaidie. Sitaki ning'ang'ane hivi, nimeng'ang'ana nimepata huduma kidogo alafu nikalalia. Mtu mwingine from nowhere aje hapa akichukua. Hiyo si hasara jameni. Umeng'ang'ana mwenyewe na maombi, umeomba umeomba, alafu mtu anakuja hapa umeenda kukaa kaa ovyo ovyo. Mtu anakuja na anahubiri kama Mike Alex. Na hii kitu umegharamikia ujue, umeifanya muda mrefu, lakini umelala tu nini mwezi miwili, hiyo ndio inaenda. Hiyo ndio ni hasara kubwa sana. Naomba Mungu jameni atusaidie. Usikubali kichwa ndani yako iondolewe. Ukifanyie kazi, maana ukikilalia tu kuna mtu anakuja anakichukua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusikubali hiyo roho ituingie, watu wa Mungu.
Amen.
Tufanye kazi ya Mungu, tushike maombi, tushike huduma, tushike mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Hapo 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 Mungu ndiye anapendezwa zaidi.
Amen.
Na huyu Mungu wetu anasema atatupa mamlaka juu ya mataifa. Yaani imagine, mamlaka juu ya mataifa. Yaani mamlaka makubwa, unaingia mahali Mungu anakutambua. Umeenda mahali kuna conference, unaambiwa fungua ibada. Umeenda mahali hata kwani uko tu watembea hivi tu vizuri. Sasa gari imesimamishwa. Baba waenda wapi? Anaenda town. Unaingia bure. Yaani mamlaka ya Mungu. Mungu yuko ndani yako. Yaani mahali popote watembea, Mungu amekuachilia kibali ndani yako. Yaani unapenya kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Yaani masomo yako tu inafungwa, hujui ni vipi vipi.
Amen.
Lakini Mungu anasema kauli yake ni Mungu ametenda. Yaani lakini mfanye Mungu umefanya mambo yake, umeshika huduma ya kikweli. Haushiki ya kuachilia, umeshika vizuri, umekamata hapa siondoke. Mungu mwenyewe anashughulika mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwaka huu jameni, ukitaka huu mwaka huu, ile mwaka jana ilikuwa ya surprise.
Amen.
Unajua surprise unaambiwa tu from nowhere kwa surprise. Unajua kutoka wapi hiyo wapewe. Lakini sasa huu ya mwaka huu jameni, huyu mtu aliugua, watoto wakaenda, nini ikaenda, ndo akaongezewa. Uko tayari na hiyo?
Amen.
Huu mwaka huu. Sasa hii uko Nenda kwa babu huko nikatengenezwe. Ayubu hakufanya hivyo. Alisimama na imani yake hapo hapo. Lakini sisi umekwazika tayari, huwa ushirika. Watanigoya kidogo hapa mpaka hiyo wiki ijayo. Bwana asifiwe. Hiyo ni kikwazo tu peke yake.
Amen.
Lakini Ayubu alipitia makubwa. Sasa hiyo Ayubu sijui kama kuna mtu hiyo Mungu anatupenda sana. Maana hakuna mtu hiyo kitu ataipata hapa tena tumuone. Hizo ndio tu hiyo vikwazo, magonjwa, nini nini. Lakini Mungu anatetea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapo hapo watu wa Mungu, tusikubali kabisa.
Amen.
Huu mwaka tung'ang'ane. Tusikubali mtu, wajua pia shetani yuko humu humu. Kuna mtu atakuwa unaona amesimama vizuri, lakini pia shetani anatumia mwanadamu kama Mike Alex. Sasa tunaongea tu hivi kumbe nishakukwaza. Vizuri nilo jamaa Mike Alex hapo umeongea lakini umenikwaza. Hiyo kitu inaishia hapa hapa. Alafu kitu kizuri pia overseer aliongea, nilikuwa nachukulia tu kama kawaida. Kama kuna kitu salamu wanisalimia hapa. Pengine kuna kitu haiko sawa, tunamalizia hapa hapa ndani. Sasa kule nje kwa kuna uwepo mwingine kule. Tutakuwa sana bure. Lakini kama kuna kitu ambacho tunataka tusuluhishe, tunamalizia hapa ndani ya kanisa, tunatoka vizuri kwa tuna imani tuko na amani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wa Mungu tusikubali shetani akatuingilia watu wa Mungu.
Amen.
Tusimame tushike tulicho nacho. Kama kuna huduma iko ndani yako ifanye, kama hautafanya tena. Kama ukienda kwa mashirika mtu hata kuelewa. Yuko tu pale kwa mtu kama sasa unajua Mike Alex. Nimekuja nimekutafuta sikupata. Nikamwambia we njoo mapema kabla ya saa 7, saa 10 niko hapa. Maana najua nini ambacho natafuta. Na pia kwa sababu huwa tena ni hii. Sitaki kuwa najua tu. Ile mwenyewe nimefanya nishamaliza. Mike Alex unafunga namba nenda kidogo mahali. Sasa kitu fulani ndio masaa umerudi dakika 3. Nikamwambia nilikuwa nataka tomato. Jamani. Nasema Mungu tawala. Ukiomba ile tomato tu ushachelewa, ushafunga agano na Mungu. Lakini nasema Mungu nisaidie. Maana kuna wale wenzetu Waislamu nasikia huwa anafunga. Na wale Waislamu huwa duka zao ni kubwa, si eti 50 ama 100, ile huwa ni 10,000, elfu moja ni wholesale. Lakini sisi tunajaribu na shilingi 20. Mtu amekuja na 20 ndio hivyo asharibu kila kitu. Najua kabisa hivyo sasa hivi nakuwa enda wapi we mama? Nasema ni shetani huyu. Masaa tu hayo hayo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jamani, shetani yuko hapo hapo na kuangalia tu.
Amen.
Amejua Mike Alex kwa sababu ana nusu kanisani. Hapo hapo ndio mtu ndio huyo. Nipe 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 kila hivi ishapita. Jamani, tuzidi kuombeana. Hii huduma ya Mungu jamani, yani inahitaji moyo. Amen. Kwa hivyo nasema jamani, Mungu katawala.
Amen.
Yaani shetani, yani yuko humu humu tu kama tu ananiangalia. Wache shilingi 50 upate ibada. Ukichukua shilingi 50 masaa yatapita. Malaika ashaenda hajakupata. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujue yani Mungu tatawala.
Amen.
Hiyo masaa ikifika Mungu mwenyewe afunga wateja kidogo, alafu ukirudi kazi inaendelea. Maana kunahitaji kujenga, tuna mambo ya mradi ya wamama. Niseme tunakuwa ushirika siendi kazini. Balance vyote vyote. Ushirika ni masaa mawili tu. Kwa hivyo mama kazini, masaa ushirika tukuone. Bwana asifiwe. Na ile ambayo uko nacho ndani yako usiache.
Amen.
Kama kuna kitu ndani yako, ni uimbaji uko ndani ufanye zaidi. Kama ni uombezi huko ufanye zaidi. Na pia kuna wengine hawajasoma tu ni sawa, lakini ile ufunuo uko ndani yake. Jaribu tu kusema overseer nataka nafasi kwa ushirika. Nafasi ziko hapa, ziko tu sana. Kuna kitabu ulisikia mahali, sisi tuko sawa, tunakupa nafasi, tunabarikiwa sote. Bwana asifiwe. Ili kilicho ndani yako kizidi kuinuliwa.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu sana. Yaani nashukuru Mungu amenionekania, amenitawala. Kuna overseer hapa kama huendi vizuri, kama si kofi ni maneno. Lakini ukimuelewa vibaya pia haya, ukimuelewa vizuri utafanikiwa kimungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jamani, tufanye mambo ya Mungu ndio Mungu atatuonekania.
Amen.
Twende kwa kitabu cha hiyo Ufunuo 2:10.
Amen. Amen. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana Ufunuo 2 mstari wa 10.
Amen.
Usiogope mateso yatakapokupata. Nakuambia shetani atawatia nitarejelea. Usiogope mateso
Kupata.
yatakayokupata. Nitakuambia shetani atawatia baadhi yenu gerezani ili kuwajaribu, nanyi mtapata dhiki kwa muda wa siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Amen. Bwana asifiwe. Hapa unaposhika ulicho nacho, pia neno linatuambia tusiogope. Usiogope mateso atakayokupata. Ninakwambia Ibilisi atawatia baadhi yenu gerezani ili kuwajaribu ninyi mpate dhiki kwa muda wa siku 10. Iwe mwaminifu hata kufa, Nami nitakupa taji la uzima. Bwana asifiwe. Tusiogope unaposhika ulicho nacho. Ukiambiwa Maka Alex hujui kuhubiri, usiogope. Hiyo ni mwanadamu tu, lakini Mungu mwenyewe ameweka tiki. Mbona wewe ukiimba jameni unaharibu tu beti, haunoi chochote. Bwana asifiwe. Wewe usiogope, Mungu wako ameweka tiki. Unajua unataka tu mtu aseme na umefanya vizuri Maka Alex. Sio kufanya vizuri hiyo. Hii ni ya hapa. Furahisha Mungu wako bwana, usifurahishe wanadamu. Mtu ambaye haujui ndio hapo hapo.
Amen.
Lakini mtu ambaye hajui mimi kama kiimba nasema sijui, sijui. Mtu haji, usifikirie mambo ya watu jamii.
Amen.
Usiogope mtu wa Mungu. Wako yako iko sawa. Mwenyewe ulikuja unaimba kama vyenene vyura, lakini saa hii sauti ziko sawa. Kwa hivyo wewe shikilia hapo hapo.
Amen.
Usiogope. Fanya unafanya. Fanya hivyo hivyo. Bora tena hiyo masaa ya ushirika kidogo iwe na kidogo masaa mazuri, ili wale ambao wanataka wakue kuimba baadaye kuna kama dakika 10 hapo tunaimba imba, ili sana ukiona wageni hapa ujue kinaeleweka hiyo wiki imeisha. Utaona hapa Jumapili watu wanaimba, sema wametoka wapi hapa? Kuna wengine wanataka kuimba na masaa ni kidogo hiyo ushirika. Tuna Mungu atusaidie tuongeze baadaye dakika kama 5 mwenye anataka kuimba tunaimba practice hapo, jina Mungu nienda mbele. Lakini kwa kuhusia kwa mtu ambaye ameokoka, ondoa uoga, maana uoga ndio unatuua. Ukaamua tu Maka Alex hujui, ndio hapo ndio haya. Hao wenye wanajua mimi nawaachia. Mimi nataka mambo mengi. Nimesema nataka mambo mengi. Wenye wanajua mimi na kanisa yao haya.
Amen.
Mimi mwenye sijui haya. Mseme nikosa mbingu bure nikawaribia. Useme ukosa mbingu hapo hapo. Furahisha Mungu mtu wa Mungu. Kwa hivyo usiogope mateso yatakayotupata.
Amen.
Usiogope mateso ambayo utapata. Ayubu hakuogopa, alisimama. Lakini hii si rahisi by the way. Kuna kitu kilitokea mwanangu juzi hapa kanisani. Nikasema mwanangu ameanguka. Kumbe mwanangu yuko sawa. Mtoto alilia, alilia, alilia. Lakini uzuri ni kwamba alikuja wakati wenye sio. Maana shida alikuja wakati wa ushirika. Ushirika huo tu kwenye maombi. Moto wa Mungu umejaa. Nashukuru Mungu aliombewa na hapo neema ya Mungu ikaachilia na mtoto akapona. Nashika hivi mtoto ni kama mkono ni kama tu ameanguka na hajaanguka. Nikasema jamani. Nilikuwa peke yangu niko nyumbani peke yangu, nikasema babake Alex mtoto, babake Alex mtoto. Lakini sasa niko kanisani, hata babake hakujua. Nilitibiwa hapa hapa mtoto na akapona, nikatoka naye vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusiogope watu wa Mungu.
Amen.
Majaribu yatatokea. Na kuambia Ibilisi atawatia baadhi yenu gerezani ili akujaribu. Unajua majaribu yako humu humu. Utajaribiwa humu humu. Lakini kwa hayo tokea hayo majaribu hayo, usiogope mtu wa Mungu. Majaribu yanapotokea, yaani jaribu ndio dili nayo. Yaani kuwa ule mtu wa kusahau. Bwana asifiwe. Na tena kuna ile majaribu ambayo unajua sana sana hivi vikwazo hivi na watu wengine wakishikilia mpaka mwezi mzima. Na kuna ile kwanza mtu ambaye haumuoni lakini si wa mama, sasa umekosa na bwana wako, unajua bwana yuko hapo always. Yuko hapo ile jioni yuko hapo. Mtu ambaye uko mbali afadhali. Lakini kama uko karibu, huyo hapa ndio dini na nyumba zetu. Kule nyumbani tuwe na amani, ndio Mungu mwenyewe ndio tuweze kusamehe vizuri. Lakini kule nyumbani sasa umeshinda mtu umemshikilia. Na muda kidogo ndio huyu. Sasa watu nyumba watoto na baba, mama na watoto. Lakini mzee na mama hakuna kuongea. Tuja hapa kanisani huduma inakuwa ngumu. Tuanze kutengeneza nyumbani kwetu. Na Mungu mwenyewe aachilie baraka zake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujue hivi vikwazo, tujue viko.
Amen.
Lakini hapo kwa vikwazo kuna baraka. Natuambia nitakuambia Ibilisi atawatia baadhi yenu gerezani ili akujaribu na akujaribu nanyi mtapata dhiki kwa muda wa siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji la uzima. Hii majaribu inapoinuka usiogope. Kuna baadhi, kuna majaribu hiyo hii kitu ambayo umeshika, hii ambayo umeshika hii. Kuna vikwazo vitainuka. Lakini pamoja na hiyo vikwazo usiogope. Baada ya hapa kuna taji ya uzima. Yaani hivi mtumishi wa Mungu umesema mtumishi wa Mungu Ayubu. Hiyo yote zenye alipata, lakini baada yake kuna amani alipata. Yaani kazi nini alipata uzima, watoto wazuri. Kwa hivyo kwa yote tunapitia saa hii, Mungu wetu mwenyewe atatutengenezea wakati wa sawa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusiwe watu wa kuogopa ogopa watu wa Mungu. Usiwe mtu wa kukata tamaa ovyo ovyo. Useme mbona hauji kwa ibada? Kuna kitu siko sawa. Hiyo kama hauko sawa hiyo, njoo hapa. Uambie wana maombi, tunakusaidia kwa maombi. Na huduma ya Mungu inaenda mbele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wa Mungu tusimame na kazi ya Mungu.
Amen.
Shika sana ulicho nacho. Kama ni mtu wa kuongoza ibada. Juzi Alhamisi kuna kiongozi alisema hapa, hiyo kitu ilinifurahisha sana. Umerauka ndio, lakini uko na simu yako, umefika pale. Unaangalia tu. Saa hii ni saa 8, saa 7 na kama na 55. Unaweza kukaa kidogo. Maana unajua nikienda hii masaa naweza kuambiwa ni neno ama niongoza ibada. Umetoka basi mapema, lakini unataka tu hiyo usikie wamefungua ibada. Unajua tu wakati kuana kitambo. Bwana asifiwe. Hiyo roho pia tuikatae. Kama Umeroka kanisani, njoo mapema, ukiambiwa uongoze uongoze. Kama utaona utaona, lakini hapo tunaogopa. Nimesema huku kuogopa, tumwambie Mungu atuondolee. Tunapoogopa tunafanya baraka, hatupati baraka. Tunaogopa sana. Bwana asifiwe. Tunasema nikirauka hapo nitaongoza ibada, nikirauka hapo nitafanya matangazo, nikirauka hapo nitatoa huduma. Lakini sasa hapo kwa huduma ndio kuna baraka zako. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo kwa kurauka ndio utakuwa kiroho. Usio tu mtu akuingia na kutoka, akuingia na kutoka. Hatujui kuna mama Annex, hatujui kuna mtu yuko kwa mama, kuna mtu nini, yani kwa vijana haueleweki. Bwana asifiwe. Kuwa mtu wa kueleweka kama Mkristo.
Amen.
Simama katika njia za Mungu. Shika ulicho nacho. Wewe kama unataka watamani kuimba, shikana na wenye wanaimba. Ukitamani kutembea kwa mashirika na uchoki, nenda kwa uvasia. Uvasia huwa hachoki. Kama kuna mwingine kama uvasia hapa ni msijua maazaliwa, yaani watu wa kanisani. Uvasia yeye hachoki. Jua mvua yeye yuko. Ukitaka hiyo neema, shikana na uvasia. Nguvu za Mungu zitaachiliwa ndani yako. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Sasa alikuwa na furaha hii wiki. Kuna kiungo yake ilikuwa haiko huko nyuma. Lakini sasa nashukuru Mungu. Hiyo sehemu yake ya mwili ilirudi. Yaani yuko na amani hii wiki. Yaani alikuwa na furaha sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe hivyo hivyo watu wa Mungu.
Amen.
Tutembee katika njia za Mungu. Kama kuna kitu iko ndani yako ni huduma. Haya, hata kama uko kazini unasema tu, yaani mama ni kama alikuwa hana amani. Hana amani, lakini hii wiki. We, yaani kuna watu kweli kwa kanisani ana amani. Yaani anasikia tu furaha, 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 furaha. Na kama sasa hivi nimekuona hii wiki utahudumu, utahudumu, utahudumu. Bwana asifiwe. Yaani inaitwa kiu ya neno.
Amen.
Unapokosa tu ushirika, yaani unasikia hauko sawa. Unapokosa neno la Mungu, unasikia hauko sawa. Kuna wengine hapa mtu ataambiwa usiende maombi, huyo mtu ni mgonjwa. Ama ambaye hiyo wiki yote hakuna ibada, huyo mtu asikii vizuri. Kuna mtu, kuna nini kama mnyama huu samaki, uhai wake ni maji. Kumtoa kwenye maji huyu mnyama hayuko. Pia kuna wengine ambao wamemjua Mungu na hawaogopi na wameshika ile maombi. Akakuwa hakuna maombi wiki moja, mtu utamkuta hayuko sawa. Utakuta ndani yake anasikia aha. Huyo mtu uzima wake ni atembee kwa mashirika. Uzima wake na aongoze kwa ibada. Uzima wake ni aje hapa aombe. Kuna mwingine kwa tu mgonjwa anasema tu nikifika tu kanisani mimi, nishapona. Hii mikono hii inauma, nikifika tu kanisani, nikipiga tu makofi uzima huko. Lakini watu wa Yerusalemu, mikono hii ni kushika tu ni pesa na chapati na mandazi. Kupiga makofi haiwezi. Iko hapa tu, yani iko hivi. Yaani mikono soft. Jameni. Na mkono ukiuma, mkono Mungu saidia. Mungu saidia. Nipo watu wa mdudu nyinyi. Ule mdudu wala anashika kidole. Sasa huo mtu kama ameshikwa na mdudu, hapigi makofi kabisa. Na huyo mtu ni mzima kabisa, lakini hana habari kabisa. Unajua makofi huwa anasaidia ibada. Huyo mtu yuko mzima, miguu anatembea, lakini hata sasa Mungu tu aachilie hiyo nisikie, niombeeni hiki mkono. Huu mkono ulikuwa mzima, ulikuwa hautumiki. Acha tu uume tu vizuri. Maana ndio uone vizuri utulie. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama uko mzima, fanya kazi kama hutafanyia Mungu, lakini kama uko hai, hii makofi piga kama hutapiga tena. Ndio mkono ukiuma huu. Yaani kuna vitu vingine utaamka tu mkono unauma na hujui umefanywa nini. Nasema Mungu, leo nishika ushirika na mimi mbona makofi kanisani. Mungu usiniponye. Ukifika hapa ushakombolewa, lakini ukifika hapa mkono haupigi. Sasa Mungu niponye, ufanye nini huu mkono? Ndio ule vizuri. Naomba hakuna kupona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo piga kama makofi kama hutapiga tena.
Amen.
Tukisema Bwana asifiwe. Amen. Sio kwa kuangaliana hivi. Mmesikia wamama? Tunakuja kwa ibada, tunachangamka kwa ibada. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunasema Bwana asifiwe, amen. Makofi tunapiga ili Mungu mwenyewe anafurahia. Unajua huyu mwanangu anarukaruka, na mbona tunakamata. Mtu anakuwa anakamata yeye hata yuko hapa. Yaani amechoka. Unajua hapa kanisani huwa kuna neema. Uja hapa kweli umemaanisha. Alafu hii kitu itoke kwa nini kwa moyo wako? Yaani mwenyewe huwa unaachilia neema. Ule ugumu, ile ya wiki nzima, yaani huwa unasahau. Ukitoka hapa sasa ndio unaangalia haya haya, lakini sasa hapa huwa hakuna hiyo. Maana kuna wengine bado wao wanaenda kanisani, lakini hiyo roho tunaikataa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisani kuna baraka, bora tu ujitoe. Utasema sibarikiwi, siinuliwi, lakini unakuja lakini ufanye kile ambacho kimekuleta. Kwa hivyo nasema jameni, tuache uoga, tushike huduma ya Mungu, tushike viongozi wetu, maana tusipate viongozi. Kiongozi akilalamika sana pia kuna vitu hatupokei baraka. Tushikane mkono vizuri. Sasa watu wanaenda wapi? Tunaenda kajiweni. Tunakwenda baba anaenda peke yake. Kwa hivyo leo tujitahidi. Tutembee na baba yetu, tuende kajiweni. Bwana asifiwe, ili Mungu apate kuinuliwa ndani ya maisha yetu.
Amen.
Huduma yako ndani yetu, Mungu azidi kutawala. Huduma hainuliwi tu bure bure hivi.
Amen.
Lazima ugharamike, utachoka. Kazi ya Mungu utachoka. Sasa tuseme tu Mungu tawala na umekaa kwa kochi, umekaa umetulia. Tuutoke ujifungie na mambo ya Mungu na Mungu yeye anaachilia. Kama vile moja uenda kazini kwa sababu ya kutafuta ndio upate fedha. Hivyo hivyo kazi ya Mungu. Ndio ujitoe ndio Mungu naye aachilie baraka ndani ya maisha Asifiwe.
Amen.
Tutamkaribisha mama yetu. Piga makofi mazuri kwa mnenaji wetu asubuhi ya leo. Piga makofi mazuri, piga makofi mazuri.
Hi.
Amen.
Amen.
Tuamini na tuombe. Asante Bwana, asante Jehova Jireh, tunakushukuru, tunakuinua kwa maana wewe ni mwema. Asante Yesu kwa masaa haya, asante Yesu kwa kibali chako.
Oh yes.
Asante Yesu, ni kwa neno ya asubuhi imekuwa la baraka, imekuwa la kuinuliwa.
Asante. Oh yes.
Pokea sifa na utukufu kwa maana wewe unaweza.
Ndio Yesu.
Umetufanya Jehova siku ya leo kuhusu kushika tulicho nacho Masia. Tunaomba tusaidie mfalme wa amani, tushike ambacho tuko nacho mfalme wa amani, ili baraka zako ukaachilie ndani yetu Jehova Jireh.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Pale ambapo kuna ugumu Jehova, mwaka uliopita tunaomba tusaidie. Tufanye huduma yako Jehova kwa wepesi.
Saidia Yesu.
Tusaidie Jehova, tujue maana nini ambacho ulitupa Jehova katika huduma zetu. Kama ni uimbaji, kama tutaimba tena.
Oh yes.
Kama ni kuhubiri, watie neema ya kuhubiri. Kama ni kuongoza, tupe roho ya kuongoza.
Ndio Yesu. Oh yes.
Asante Yesu kwa maana wewe unatosha.
Asante Yesu.
Pokea sifa kwa maana wewe unaweza.
Ndio Yesu.
Kwa maana leo Jehova likakae ndani yetu.
Yes.
Likakae likazema kwa maana wewe unaweza.
Oh yes.
Asante kwa maana wewe ni mwaminifu.
Asante Yesu.
Asante kwa utaenda kutenda Jehova.
Asante Yesu.
Na kuna kutimiza Jehova ni ahadi zako. Kwa jina la Yesu Kristo naomba hata kuamini.
Ndio Yesu. Amen. Amen.
Amen. Tuketi. Pigie makofi mazuri, mpigie makofi mazuri. Makofi mazuri, makofi mazuri.
Haya.
Walio nyuma piga makofi mazuri kwa mnenaji wetu.
Haya. Haya.
Amen. Amen.
Amen.
Hakika ametufundisha neno nzuri.
Ah.
Napenda darasa ambayo imechangamka. Ametufundisha neno Ama amekukonga.
Nzuri.
Mwangalie jirani, mwangalie jirani. Mwambie ama ni wewe. Ama ni wewe, ama ni wewe umepigwa. Mwangalie ama ni wewe, ama ni wewe umekwaswa. Ama ni wewe umepigwa wewe. Mwangalie vizuri, mwangalie vizuri. Hapana, hapana. Yuko hapa kweli? Yuko hapa aliyekwaswa? Yuko hapa kweli? Yuko hapa? Ananitazama. Mwambie pole. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Shika sana ulicho, usije ukafanya nini?
Nacho.
Hapana, nataka utamke na kinywa chako. Shika sana ulicho, usije ukafanya nini? Ukanyang'anywa. Muulize jirani, una nini wewe? Una nini wewe? Una uimbaji? Una neno kwambie? Seme sana wewe, seme sana na jirani. Tangu mlipoingia sijaona watu wakisemezana. Muulize jirani, una nini? Una nini wewe? Una nini asubuhi ya leo? Mama kanisa, una nini? Usije ukanyang'anywa. Shika sana ulicho nacho, usije ukanyang'anywa.
Amen.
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 Watu wengi tumenyang'anywa. Tumekufa na bado tuko hapa.
Hi.
Huduma zimekufa, hata ndoa zimekufa. Maana tuombei waume zetu. Hatuombei huduma zetu. Vitu tumenyang'anywa kwa kukosa nini? Maarifa. Na maarifa inakuja kupitia nini? Neno la Mungu. Ukiwa na neno, ukiwa na maombi, na ukiwa mtu mwenye msamaha, vitu vitatu vikikaa ndani yako, pendwa, hutabaki mtu wa kawaida. Maana neno ni Mungu mwenyewe, na Mungu anakaa mahali pasafi. Lazima uwe na msamaha, ndipo Mungu apate nafasi ndani yako. Lazima uwe mtu mwenye maombi, ndipo communication yako na Mungu ipate kupatana.
Amen.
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 Neno linatuambia ya kwamba communication yetu na Mungu inakuja kupitia nini? Maombi. Maombi. Prayer. Amen.
Amen.
Maombi yangu na Mungu. Lazima nipate nafasi yangu na Mungu. Nitenge nafasi yangu na Mungu. Niambie Mungu, niko hapa. Niko hapa kwa ajili yako. Nataka unene nami masaa kama haya. Je, ni wapi nimekuacha? Ni wapi nimeenda kinyume na wewe? Ni wapi sijashika sana ulichonipa? Kila mmoja amepewa karama yake. Kila mmoja amepewa. Hakuna yule ambaye hakupewa. Kila mmoja amepewa. Na amepewa kulingana? Hapana. Amepewa kulingana? Amen.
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 Mwimbaji amepewa, mwombezi yuko. Kwa kanisa kila mtu ana karama yake. Amepewa huduma yake. Amen. Hata Asha unapomwona mahali
Tunawafanya wanaacha karama walizopewa na Mungu. Mwombezi anaacha hiyo karama kwa kudharauliwa. Anapochukua nafasi yake ya kuomba, anasema hapana, leo sauti si yake. Sisi ndio tunasema. Tuko hapa. Yuko hapa yule ambaye anasema. Yuko hapa. Yuko hapa. Ananiangalia. Mwambie pole. Haleluya! Haleluya! Msomaji, rudia hiyo 2, chapter 2, Ufunuo wa Yohana chapter 2 verse 10. Hiyo hiyo. Amen.
Amen. Nitasoma Ufunuo 2 mstari wa 10.
Yesu.
Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakapokuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Amen. Ya uzima. Amen. Usiogope. Majaribio yatakuja, vita vitakuja. Yatakuja. Usiogope. Maana yatakuja kwa mti, hayatakuja kwa kiti, yatakuja kwako ambaye wewe ni mwanadamu ulioumbwa na damu na nyama. Lakini kwa sababu ulikiri Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu, majaribio yatakuja. Usiogope mambo yatakayokupata. Am I talking to somebody? Naongea kwa mtu kweli? Kuna mtu anasikia hii, kuna mtu anapata hii. Itakuja. Majaribio yatakuja mama, hayakosi. Usisema hapana, mimi nani atanijaribu? Majaribu gani? Kazi niko nayo, pesa niko nazo, kila kitu niko nacho, gani itakaye nikwaza? Hapana, majaribu yatakuja na mambo yatakayokupata. Ibilisi atafanya nini? Atatupa baadhi. Chalishi ni kwa ushirika, ni kanisani Jumapili, ni nyumbani kwenu uliosaliwa, ni mali unayoishi pale kwa ploti, ni wapi unayokaa. Ibilisi atateka watu akili zao na ataweka watu ndani ya gereza. Sijui ni gereza gani utawekwa mama. Wenda unasema si mimi, wenda unasema si mimi. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, tutakapowekwa ndani ya gereza, sijui ni gereza gani utawekwa, sijui ni gereza ya magonjwa, sijui ni gereza ya ndoa vita, sijui ni gereza tu ya mtu hata hapa kanisani atakuweka ndani ya gereza, utakwazika useme kwa nini ameniambia hivi. Sijui ni gereza gani utakayewekwa, lakini asubuhi ya leo nataka nikwambie ya kwamba utakapomshika huyu Mungu vile amesema kushuka hapo chini, utakapokuwa mwaminifu, hata ukatupa gerezani utajikukuta mawimbi na useme mimi gerezani si sehemu yangu, gerezani si sehemu yangu, gereza ya magonjwa si sehemu yangu, ya vita si sehemu yangu, magonjwa si sehemu yangu, kung'ang'ana si sehemu yangu, ufukara si sehemu yangu. Yesu Kristo atakuja kwa uaminifu wako, atakushika mkono, atakuinua mama kwa uaminifu wako, atakusema songa juu, maana umekuwa mwaminifu ndani ya gereza, sitakubali uingie. Tuwe waaminifu kwa Mungu wetu. Biblia inatuambia Mungu wetu ni mwaminifu na anatembea na walio waaminifu. Je, Mungu anataka nini kwako? Anataka nini kwako? Kama Mkristo lazima ugundue ni nini Mungu anataka kwako. Ni huo moyo peke yake. Huu mwili ni udongo tu. Udongo utarudi wapi? Kwa mavumbi. Roho peke yake ndio itachukuliwa. Mungu anataka tu hiyo roho. Iwe roho ya msamaha kila wakati, iwe roho ya kupenda watu kila wakati, iwe roho ya uaminifu kila wakati. Roho ya chuki tukatae, roho ya masengenyo tukatae, roho ya vita tukatae, ya kudhihaki watu tukatae, ya matukano tukatae. Katika nyumba ya Mungu, Biblia inatuambia kuna vyombo vidhaifu, kuna vyombo vyenye nguvu. Wewe uliye mwenye nguvu, uinue huyu mdhaifu, umtoe katika udhaifu, umlete katika uaminifu. Amen. Sisi sote hatukupewa karama moja. Kila mmoja alipewa tofauti tofauti. Huyu ni muombezi, huyu ni mwimbaji, huyu Kwa kuona tu anasema tu hapa kuko sawa, hapa kuko sawa. Hiyo hiyo aliyopewa hiyo, wewe muombezi usione yeye haina maana. Hiyo yake jaribu kumuinua.
Amen. Amen.
Ndio maana neno limetuambia shika sana ulicho, usije ukafanya nini?
Nacho kanyang'anywa, kanyang'anywa.
Usije ukafanya nini? Ukanyang'anywa. Utakaposhika sana ulicho nacho, pendwa, Mungu atakuwa upande wako. Na penda kuwa mwaminifu. Mungu anapendezwa na mtu mwaminifu.
Amen. Amen.
Wamama tupende waaminifu, hata kwa ndoa zetu tupende waaminifu, kwa kazi zetu tupende waaminifu, kwa waume zetu tupende waaminifu.
Amen. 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 Amen.
Uaminifu umefanya ndoa nyingi zimevunjika.
Amen.
Uaminifu umefanya ndoa nyingi zimekosa amani. Amani imetoweka katika ndoa nyingi, maana uaminifu umefanya nini? Umepungua. Tupende kuwa waaminifu. Utakapokuwa mwaminifu, Biblia inatuambia kwamba Mungu atakuwa na wewe na atakupa taji ya uzima. Wangapi wanataka kupokea taji ya uzima?
Amen.
Wangapi wanataka kupokea taji ya uzima?
Amen.
Natabiri asubuhi ya leo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, aliyeokoa watumishi wake akawatoa katika maisha magumu, akupe taji la uzima, akupe taji la uzima, akupe taji la uzima katika ndoa yako, katika huduma yako, kwa watoto wako, achie taji ya uzima.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Somea Ayubu 12:1. Kupe taji ya uzima, msomaji wangu. Somea Ayubu 12:1. Mungu atakupa taji ya uzima utakapokuwa na yeye. Usiogope, mambo yatainuka, vikwazo vitainuka, utakata tamaa, utavunjika moyo, lakini usione kushindwa. Ndani ya hilo kaburi aliyemtoa mtumishi wake Lazaro ana uwezo wa kukutoa na wewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen. Nitasoma Ayubu 12 mlango ni wa kwanza. Inasema, ndipo Ayubu akajibu na kusema,
Mstari wa pili.
hapana shaka ninyi ndinyi watu halisi, nanyi mtakapokufa ndipo na hekima itakoma.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Tusome sote, kila mtu apokee kilicho chake. Rekesha moja. Ndipo Ayubu. Mbili. Mbili.
Bwana ndiye mchungaji wangu.
Mbili, tusome sote. Amen. Jipigie makofi mazuri, jipigie makofi mazuri. Maana wewe ni Ayubu asubuhi ya leo. Wewe ni Ayubu asubuhi ya leo. Hayatakoma.
Amen.
Hekima itakoma ndani yako mpaka utakapokufa.
Amen.
Ndio hekima itafanya nini?
Amen.
Itakoma. Na kama Mkristo wa Yesu, mwanafunzi wa Yesu, hakika anayeshika kilicho ndani yake lazima awe na hekima.
Amen.
Tukaongeza na maarifa. Hii hekima tuitumie vizuri, tuipepe vizuri. Hekima hii inataka kutufikisha wapi? Wewe mama, wewe mzee, wewe kijana uliye mahali hapa, pasipo hekima kwa maisha utaweza. Lazima uwe na hekima, na hekima inakoma wakati utakapo kufa, ndio hekima itapoa. Lakini nyinyi watu halisi, eh? Watu halisi, wana maombi halisi, Wakristo halisi, Yerusalemu halisi, wamama halisi, wazee halisi, vijana halisi, mwalimu halisi, halisi. Kiswahili kizuri, tafsiri vizuri, neno halisi.
Ufunuliwe ile njia, maana wewe kuwa nabii wa mataifa.
Wanao sema kwa sauti, kila mtu apokasikie.
Nifunulie njia
Mwanadamu ambaye hana mapungufu.
Amen. Amen. Pige makofi mama Adam, tuna waswahili kwa nyumba ya Mungu. Mwanadamu hana nini? Mapungufu. Acheni niwaambie, unajua hii Biblia tunasomanga faster faster, lakini ukirudi step by step ina uzito ndani yake. Maneno huwa yana uzito ndani yake. Mwanadamu aliye mkamilifu. Vile imesema Wakamilifu. Tutakapokuwa wakamilifu, hekima itakuwa ndani yetu. Tutakuwa na hekima kwa ndoa zetu, tutakuwa na hekima kwa kazi ya Mungu, kwa hekima kwa biashara zetu, kwa hekima kwa waume zetu, kwa hekima kwa kanisa la Bwana.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Shika sana ulicho, usije ukanyang'anywa mama.
Nacho.
Asubuhi ya leo nataka nikutie moyo. Wewe uliye mahali hapa, mama, mzee, kijana, shika sana ulicho nacho usije ukanyang'anywa. Biblia inatuambia kwamba Mungu yuko mlangoni anabisha. Hiyo Ufunuo 3:20, anabisha, anabisha ndani yangu na wewe. Leo tumekuja mahali hapa, Mungu anataka kubisha ndani yetu, anataka kuuliza, je, uko wapi? Mama Lorenzi, uko wapi? Moyo umefunguka, moyo ni mkamilifu, uko mjasiri kwa kazi ya Mungu, umejitoa vizuri. Mungu anataka baba kubisha ndani yako, ufungue ndani ya moyo wako, Mungu akaingie, akafanya maagizo, akafanya maandalizi ndani ya moyo wako. Wewe uliyekuja mahali hapa asubuhi ya leo, sijui ni nini unataka, sijui ni nini unataka. Simama kwa miguu yako, anza kumwambia Bwana ni nini unataka. Mungu wetu halali, Mungu wetu asinzii. Tushike tulicho nacho. Hata wewe mama hizo tu una uwezo kwa nyumba ya Mungu.